Odo. Ninasimama hapa kwa niaba ya wanawake wa kanisa la City Christian Center Upanga, kanisa la TAG. Mama Naomi kabla hajahama ile kanisa alipata ubunge pale kanisani, na kwa jinsi alivyokuwa ni mama muhamasishaji, tulikuwa wanawake wawili kutoka katika kanisa letu, Mama Naomi pamoja na mimi. Mama Naomi alikuwa ni mwenyekiti wa wanawake, mwenyekiti wa kwanza wa kanisa la City Christian Center. Mwanzo kwa vile nilikuwa nimetoka nje ya nchi, sikujua kwamba Mama Naomi alikuwa ni mwalimu, ndio maana alikuwa na karama na uwezo mkubwa wa kutufundisha wanawake. Alikuwa akituhamasisha kumtumikia Mungu, kwenda umisheni, kupeleka neno la Mungu na vitu mbalimbali. Alitufundisha kuwa pamoja, kupendana bila kuangalia hali zetu za uchumi. Mama Naomi alikuwa hachoki na alisimama vizuri kwa ajili ya vijana pia. Na ninachoweza kumkumbuka nacho Mama Naomi ni kwamba akikwambia jambo huwezi kuona kwamba hilo jambo ni gumu na kwamba haliwezekani. Akikwambia unaona jambo linawezekana na litafanyika. Nitamkumbuka sana Mama Naomi Kaihula kwa sababu alikuwa ni mama ambaye akikupenda utadhani anakupenda wewe peke yako tu, kumbe ana marafiki wengi. Ninaona umati wa watu, nilidhani alikuwa ananipenda mimi peke yangu. Ni kipawa ambacho Mungu alimpa Mama Naomi Kaihula. Wanawake wa City Christian Center, tunayo rambirambi, wako hapa wengi tu jamani, Mungu awabariki. Hawa ni baadhi tu ambao tumekuja, na najua nikiwapa mic wataongea mengi kuhusu Naomi kwa sababu wengine wamesoma naye na kufanya naye kazi. Na tunayo rambirambi yetu na ua ambalo tumekuja kulitoa kumwaga rafiki yetu mpenzi Mama Naomi, ambaye ninaamini ya kwamba siku moja tutamuona, na ninaamini ya kwamba kama vile Biblia ilivyosema kwamba mambo ya kale yatakuwa hayapo tena, tutakuwa tumefutwa machozi, kutakuwa hakuna uchungu, hakuna maombolezo, hakuna kulia tena. Lakini ni pale tu kama tutatembea na Bwana Yesu wakati wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Mama yetu Naomi alikuwa kama ambavyo aliyetoka amenitangulia, alikuwa mwanachama hai wa TGNP. WiLDAF kama taasisi ambayo ina wanachama, mashirika na watu binafsi, ilituletea TGNP walituletea Mama Naomi kama mmoja wa wawakilishi wao. Kutokana na kazi yake nzuri, misimamo yake katika kutetea haki za wanawake, Mama Naomi alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa WiLDAF na ameongoza zaidi ya miaka 10 kama mwenyekiti wa WiLDAF. Kwa kifupi tu nitasema kwamba katika kipindi chake chote cha uongozi, mama yetu Naomi alikuwa ni mtu mnyenyekevu, mpole, mwenye huruma, mwenye upendo kwa wafanyakazi wote, kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu. Alipenda kuwafahamu wafanyakazi wote wa taasisi ya WiLDAF kwa majina yao binafsi. Na siku akija ofisini, kama akikuta kuna mfanyakazi mpya amfahamu, alikuwa anapenda kuuliza wewe ni nani na umetokea wapi, na atakapokuja siku nyingine atamkumbuka kwa jina lake binafsi. Huyo ndo mama yetu tunayemfahamu, mama yetu Naomi Kaihula. Lakini mama Naomi Kaihula pia alikuwa ni msimamizi mzuri sana wa kutetea haki za wanawake na jasiri kuhakikisha kwamba taasisi ya WiLDAF inasimama imara. Na kwa uongozi wake tunajivunia, tuna jengo letu, tuko Mikocheni, hatujapangisha, lakini ni katika kipindi cha uongozi wake akiwa mwenyekiti wa WiLDAF. Zaidi ya hayo, amefundisha watu wengi sana. Mimi mwenyewe hapa ni shahidi ya mmojawapo wa matunda yaliyotoka chini ya mikono ya Mama Naomi Kaihula. Hatutakaa tumsahau. Ninaomba niwaache na neno la Mungu kutoka Ufunuo: heri wafu wafaao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nayo. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.